Zaidi ya wanafunzi 17 kutoka mtaa wa mabanda wa Kiandutu mjini Thika, kaunti ya Kiambu, bado hawajaripoti katika kidato cha kwanza. Wengi bado wamesalia makwao kwa kukosa sare za shule na karo, licha ya agizo la serikali kwamba watahiniwa wote wa KCPE mwaka wa 2021 waripoti kidato cha kwanza. Kulingana na wakazi na wasamaria wema, wanafunzi hao bado wamesalia manyumbani takriban mwezi mmoja baada ya tarehe ya kuripoti kidato cha kwanza kutokana na changamoto za kifedha katika familia zao. Changamoto ya kifedha imekuwa kikwazo kikuu kwa wanafunzi wengi nchini. Idadi kubwa ya wanafunzi bado imesalia nyumbani kutokana na ukosefu wa karo tangu ufunguzi wa shule za sekondari mwezi uliopita. Kwa sasa wanategemea usaidizi kutoka kwa wasamaria wema. Licha ya agizo la serikali kwamba watahiniwa wote wa KCPE wa mwaka 2021 waripoti kidato cha kwanza, zaidi ya wanafunzi 17 kutoka mtaa wa mabanda wa Thika wa Kiandutu bado hawajaripoti shule kutokana na ukosefu wa sare za shule na karo. Margaret Wanjiru, Mary Njeri na Francis Mungai ni miongoni mwa wazazi ambao watoto wao walipata sare za shule kufuatia msaada wa Msamaria Mwema kuwezesha kuripoti shuleni, lakini bado hawawezi kumudu mahitaji ya kibinafsi na mahitaji ambayo shule zinahitaji. Wanjiru ambaye ni mchuuzi wa matunda ana watoto wengine watano ambao wameacha shule kutokana na changamoto za kifedha. Binti yake alipata nafasi katika shule moja ya upili eneo la Thika.
Niko na watoto watano na hakuna mtoto amesoma. Hata huyu nilikuwa nimelemewa kabisa, lakini nilipata msaidizi anaitwa Maina na ndiye alinunulia mtoto uniform na hakuna kitu ingine nimenunua, hata fees sijalipa.
Mwanawe Njeri alipata nafasi katika shule ya upili ya Kenol, kaunti ya Murang'a, lakini kamlazimu atafute njia nyingine ili mwanawe apate nafasi ya shule katika mtaa huu.
Lakini hata hii shule yenye iko karibu sina hiyo pesa ya kumpeleka. Kwa hivyo nilikuwa naomba msaada nipate kumpeleka shule juu niko na wengine pia wako secondary na ni mimi tu wanamtegemea.
Kwa Mungai, kumudu karo ya shule, kodi ya nyumba, chakula na pesa za mahitaji mengine ni ndoto ambayo inaweza kumweka mtoto wake nyumbani kwa muda mrefu ikiwa msaada hautapatikana haraka.
Sina pesa ya kununua mpaka uniform. Sasa nataka nipewe usaidizi ndio mtoto aweze kuenda shule.